Ila wewe mwenyewe umekusudia kwa dhamira njema na nia iliyo thabiti. Mungu akamwambia Abraham, Mwanzo 17:1, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwa hiyo Mungu akangoja aone huyu niliyemwambia nenda mbele yangu awe mkamilifu, je, amerespondi? Ameitika? Amekubali? Kwa maana andiko linanena mahali Isaya 1:19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mwanzo 4:7 anasema kama utatenda vyema utapata kibali. Mungu anasubiri mtu ambaye yuko tayari kutenda vyema ili apate neema machoni pa Mungu, apate kibali machoni pa Mungu. Mungu anasubiri kumpa mtu mema, lakini anangoja aone utayari wake, kukubali kwake, kuitika kwake. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu anangoja mtu ambaye hata kuwa bize kutafuta chakula, hata kuwa bize kutafuta amani, hata kuwa bize kutafuta afya, hata kuwa bize kutafuta lile na lile, bali ataweka ubize kwanza kutafuta neema, kutafuta upako, kutafuta hekima, kutafuta nguvu za Mungu. Ili nini? Afanye mambo ambayo Mungu ameyaagiza toka anaumba ulimwengu. Kisha atakapoona aseme sasa nimeona huyu jamaa amemaanisha, akuletee, ayaamuru mambo yote ambayo wewe unayatafuta kama binadamu wote wanavyoyatafuta. Anasema Mungu anaziamuru baraka zije. Mungu anangoja kuona utayari wako. Anangoja kuona umeamua kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu anatembea na watakatifu, hatembei na wenye dhambi. Anangoja kuona mabadiliko ya tabia yako. Anangoja kuona mabadiliko ya sifa yako. Ulikuwa na sifa hii zamani, sasa je, utaendelea kuendelea na ile sifa ya kale? Anataka aone lile neno linalosema tazama mambo ya kale yamepita, sasa mambo mapya. Anataka aone huyu mtu kaacha mambo ya zamani, sasa ameamua kuishi mtindo mpya wa Ukristo, mtindo mpya wa wokovu, mtindo mpya wa utakatifu. Sema amen. Jambo la pili, madhabahu ya Mungu inakungoja ufanye maamuzi. Inangoja ione mtu ambaye yuko tayari kufanya maombi, mtu aliye tayari kulia mbele za Mungu. Hey. Madhabahu ya Mungu inangoja kupokea sadaka zako. Neno linasema Danieli 9:23, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Mbingu imetuwekea madhabahu, imetujengea madhabahu. Kanisa ni madhabahu ya Mungu. Madhabahu inangoja mtu ambaye yuko tayari kuomba ili Mungu atoe amri ya kuletewa yale unayoyataka. Sema amen. Kitabu cha Matendo 10:31, Biblia inasema kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele zangu. Madhabahu ya Mungu inangoja kupokea maombi. Madhabahu ya Mungu inangoja kupokea sadaka zako. Ili nini? Ukumbukwe. Mtu anayetoa sadaka, mbingu huwa inamkumbuka. Mtu anayefanya maombi, mbingu huwa inajibu.
Maana alishasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini kuna kundi la tatu linangoja maamuzi yako. Ni wanadamu, watu wanaweza wakawa ndugu zako, marafiki zako, familia yako. Yaani wewe lazima uwe ni mtu ambaye utakuwa na faida kwa mtu mwingine. Kuna mtu anangoja umfaidishe. Kuna mtu anangoja umfanikishe. Kuna mtu anangoja umsaidie. Kuna mtu anangoja umuombee, umuokoe, umponye, umbariki. Kuna mtu anangoja uwe refari wake. Kuna mtu anangoja umuongoze. Familia yako inakungoja. Wazazi wako wanakungoja. Jamii inakungoja. Yaani Mungu alikuumba uwe mtu wa thamani, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine. Alikuumba uwe muhimu, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine. Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Una kitu Mungu amekupa. Hicho kitu Mungu alichokupa, kuna mtu anangoja amegewe hata kidogo. Na Mungu ameweka agano, mtu yeyote ambaye akigawiwa thawabu, akigawiwa neema, akigawiwa nguvu ya uponyaji, akigawiwa kipande cha baraka, Mungu atakapomwona huyo mwanadamu hana ubinafsi, ila ana moyo wa kushare na binadamu mwingine, Mungu anasema utapewa kwa kipimo cha kujaa, cha kusukasuka. Sema amen. Mgeuke jirani yako mwambie Mungu anangoja unigawie. Wewe mwambie na mwingine ambaye Mungu anataka unigawie. Nne, taifa lako, nchi yako inangoja ufanye maamuzi ambayo taifa la Tanzania watafaidika kupitia uwepo wako. Yesu akamwambia Petro, Mathayo 17:27, akamwambia lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, au ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue shekeli hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu pamoja na Petro walikuwa wamefikisha umri wa kulipa kodi. Wameingia katika mji, ila mfukoni hawana hela, ila wana upako, maneno yao yanaweza kuwapa kila kitu. Usicheze na mtu mwenye neema na upako. Anaenda tu kwenye mji bila hela, anaenda na Yesu tu, akifika pale anapata kila kitu. Sema amen. Niko Arusha hapa kwa jina la Yesu, niko Moshono, nimekuja sina hata mia Moshono, lakini hapa nitatajirika. Hapa nitatajirika Tanzania, nitatajirika Arusha. Nikafika mahali nikasema, Bwana, unataka nianzishe kanisa katika mji ambao kweli ni mji wa asili yangu, maana mimi ni moja kati ya mamoleli wanaopatikana duniani, ila sijulikani, siwajui, natoboaje? Bwana asema nenda anzisha kazi hapo hapo ambako hujulikani, hapo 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 usipojulikana, hapo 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 hapo. Hebu gonga na jirani yako, gonga, mwambie sikiliza, uwe na Yesu, uwe na neema, uwe na upako, vinatosha. Usilielie tu, unajua hela hela hela. Bwana sikiliza, hela ni sabuni ya moyo sawa, lakini hela sio kitu cha kuanza nacho. Ukianza na hela alafu ndo uje Yesu, unaweza ukamkosea Yesu. Anza na Yesu, uwe na adabu, alafu ndo upate hela. Hautamkosea maana una adabu tayari. Sema haleluya. Taifa lako linangoja wewe ufanye biashara, ulipe kodi. Yesu hapa tunamuona Alilipa kodi. Ina maana alikuwa na desturi ya kulipa nini? Kodi. Tanzania ina wafanyabiashara rasmi waliosajiliwa na TRA kulingana na taarifa milioni 3. Wamesajiliwa rasmi milioni 3. Ina Watanzania milioni 60. Ukipiga hesabu hapo milioni 60 toa milioni 3, kuna Watanzania milioni 57 hawajulikani TRA, hawana TIN number. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una TIN number. Tunaanzia huko kanisani. Kwa hiyo Watanzania ambao wana uhakika wa kutoboa chini ya jua, hesabu yao milioni 3. Kwa sababu wewe unafanya biashara alafu kwenye account una milioni 700, TRA watakuuliza umezitoa wapi? Mbona wewe huna TIN number huku? Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye hasumbuliwi, cha kwanza nani? TIN number, cha pili anafanya nini? Analipa kodi. Watakwambia wewe mtakatisha fedha. Sema haleluya. Taifa lako linangoja uzalishe fedha, uchumi ulipe nini? Ni kibiblia. Hata Yesu akasema ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni. Tustawi kiuchumi, tuisaidie Tanzania kujenga mabarabara, mahospitali. Maana ni aibu kwa nchi kama nchi yenye watu wenye akili na hekima, yenye watu wanamcha Mungu, kwenda kukopa hela wapi? Nje. Tumsaidie rais, tusaidie viongozi, tulipe nini? Kodi. Ila unawezaje kulipa kodi kama uzalishi? Mbinguni pia wanataka ulipe kodi, fungu la 10. Nataka nikwambie kwa nini Mungu anafika mahali anaonekana kama anapiga kelele kuhusu mafungu ya 10 na mapato. Jamii kubwa ya watu hawana culture ya kutoa kwa Mungu, kwa sababu hawana culture ya kutoa kwa Kaisari. Asilimia kubwa ya watu wanaolipa kodi ni waaminifu hata kutoa kanisani. Hilo fumbo lingine. Asilimia kubwa ya watu ambao hawajui kulipa kodi ni ngumu pia kulipa kwa nini? Kanisani, kwa sababu huo mfumo hawautaki, wanaukwepa. Walipa kodi wengi ndio wanaolipa toa sadaka nzuri kanisani. Hapo vipi? Mwenye masikio afanye nini? Taifa linakungoja. Taifa linangoja mtu mmoja ibuke hapa aende akashindane na Mo Dewji kusajili wachezaji. Taifa linangoja mtu mmoja ibuke hapa aanzishe timu ya michezo ya basketball, alafu aseme mimi nitakuwa bosi. Jamii nzima itakushangilia namna hii, unawapa watu ajira. Taifa halitamshangilia mtu ambaye hana uzalendo wala hana anachoingiza uthamani kwenye nchi yake. Biblia inasema katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:26, kisha mstari ule mwingine nitasoma wa 32. Daudi anafika mahali anasema, je, atafanyiweje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu? Maana Mfilisti huyu ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Anatakiwa apatikane mtu mmoja atakayesimama kuondoa aibu ya familia, aibu ya ukoo, aibu ya majirani. Jamani, hata pale mtaani unapokaa, yawezekana kuna shimo la takataka linatoa harufu mbaya. Inawezekana pale unapokaa barabara haijakaa vizuri. Inawezekana pale mahali unapokaa pana shule pale ya msingi, vyoo vyake havina uthamani, havina uzuri. Hata kama mtoto wako asomi pale, lakini ule mtaa unahitaji mtu mmoja ambaye atasimama kuondoa aibu ya pale mtaani, aseme mimi hapana, sio tu maombi, hata kwa fedha yangu naondoa hizi shida ili raia wengine, wananchi wengine wasikie raha. Kuna wachawi wanatesa hapo mitaani hapo, Anatakiwa apatikane mtu ambaye atasema nafunga siku 3 siku 4 na uzunguka mji huu, Bwana nipe nguvu, nataka kufukuza wachawi wanaoroga watu hapa mtaani, ajali zinaongezeka, nataka kupunguza ajali hapa, watu wanakufa kufa mtaani, nataka kukomesha watu wasife, Bwana nipe neema. Mtu anafanya wiki, mwezi, baada ya muda watu wanaanza kusimulia, Bwana tulikuwa tunaona matukio haya, saizi hatuoni. Tulikuwa tunaona kile, saizi hatuoni. Mtu huyo ni nani huyo? Daudi akasema hapana, kuna aibu hapa. Haiwezekani huyu Goliath asimame ayatukane majeshi ya Mungu alafu wote mmekaa kimya. Mimi nasimama. Kwani yeye atakayemwangamiza huyu Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa, huyu Mfilisti anayetukana majeshi ya Mungu anapewa zawadi gani? Walipomwambia, ngoja nikusomee 30 na ngapi? Sema 32. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na huyu Mfilisti. Mungu anataka akujaze neema. Na wengine tayari Mungu ameshawajaza neema. Sasa mjawe wivu na shauku ndani ya kusema hapana, Mungu wangu hawezi kuaibika, Mungu wangu hawezi kutukanwa. Hapana, familia yangu haiwezi kuaibika tena, haiwezi kutukanwa tena. Hapana, mke wangu, mume wangu, watoto wangu, baba yangu na mama yangu hawataaibika kulala kwenye kibanda. Nitamtafuta Mungu, nitapiga, nitafanya kazi kwa bidii mpaka niwajengee wazazi wangu nyumba. Nitapambana vile na vile mpaka wanangu wasome vizuri. Nitapambana kwa namna zote mpaka mke wangu adake mimba. Nitapambana kwa namna zote mpaka mume wangu aache ulevi. Yaani ufike mahali unasema hapana, nina sio tu nafanya maamuzi, ndani yangu najaza wivu, shauku, hasira. Jambo hili la aibu haliwezi kuendelea tena. Sema amen. Bwana nisikie makofi namna hii. Kuna aibu inayotafuna maisha ya mtu. Kuna aibu inayotafuna kizazi. Kuna aibu inayotafuna jamii na taifa. Simama wewe, fanya maamuzi. Usiangalie nikisimama naweza nikajihatarisha maisha. Hatarisha maisha kwa ajili ya wengine. Hata Yesu alihatarisha maisha kwa ajili yetu. Sema amen. Inaingia akilini. Haya ni aina ya maamuzi mazito na magumu ya kuutoa uhai wako ili kuwafanya wengine waondokane na aibu au mateso. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Solomon, mtoto wa Daudi. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 10:24, ulimwengu wote ukamfuata Suleiman. Ulimwengu wote ukamfuata Suleiman. Ulimwengu wote ukamfuata Suleiman uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Hili ni jambo la maana sana ambalo unalihitaji. Biblia inasema ulimwengu wote ukamfuata Suleiman. Kwa nini wamemfuata Suleiman? Suleiman ana kitu ambacho ulimwengu wote hawana na wanakihitaji. Nataka nikwambie, kwa kiwango hicho ulicho nacho, hebu mtafute Mungu akupe kitu ambacho kuna watu hawana. Na kwa kuwa hawana, ili wakipate inabidi waje kwako. Usiishi kama gongo wazi, usiishi kama jumba bovu, usiishi kama kichaka, usiishi kama poli fulani. Yaani uwe mtu ambaye is very very potential. Solomon hakuwa hivyo, hakuwa nacho, lakini alifanya maamuzi. Maamuzi aliyoyafanya yalimshtua Mungu, yalimsurprise Mungu, yalimshawishi Mungu, yalimvuta Mungu. Mungu akasema, kwa Maamuzi uliyoyafanya na kuletea kitu special. Dunia nzima itakuja kukitafuta kwako. Acha Solomoni akazaliwe mahali hapa kwa jina la Yesu. Huyo Solomoni akazaliwe mahali hapa, dunia nzima, jamii nzima, kabila lote la kwenu, familia zenu, ukoo wenu, Tanzania ikakusanyike kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Sema amina. Yaani natamani nije nikushtue hivi useme amina kubwa. Sema amina wewe. Solomon, hebu sema Solomon. Sema tena. Sema tena. Ilikuwa hivi hadithi yake. Kitabu cha Wafalme. Fungulie Biblia mpendo. Wafalme wa kwanza 3:4-5. Kisha Wafalme huyo huyo wa kwanza 9:14. Biblia inazungumza 3:4-5. Maiki iko wapi? Solomon alifanya maamuzi ambayo yalimfanya Mungu aseme wao, kwa maamuzi ya design hii lazima nifanye jambo la ajabu kwa huyu mwanaume. Kwa maamuzi ya muundo huu lazima nimfanye Solomoni awe mtu wa tofauti. Sio tu mfalme wa tofauti, mwanadamu wa pekee na wa tofauti. Soma mpendo.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu hile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Okay. Huyu jamaa alifuata madhabahu ilipo. Alipofuata madhabahu alifanya mambo mangapi? Mawili. Alitoa sadaka, kisha akafanya nini? Akafanya maombi. Alipomaliza ibada akarudi akalala. Hakusikia sauti ya Mungu. Akarudi kulala. Akiwa amelala, Mungu akajitokeza. Mungu akasemaje? Omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Haya, tusome hapo ile kuanzia 9 hadi 14. Biblia inasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Mwanaume wala kuona shida, akaomba hekima, akili nyingi, maarifa mengi, ili nini? Awe mtawala bora, kiongozi bora, msimamizi bora. Sio tu awe mtawala bora, awe baba bora, awe mume bora. Na alikuwa mume bora kweli, historia yake mnaijua. Kila mwanamke alitamani kuwa awe mke wa nani? Sema haleluya. Tuiangalie majibu ya Mungu. Mstari wa 12. Mstari wa 11. Anasemaje?
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe.
Yaani endelee.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa.
Mambo usiyoyaomba, mambo usiyoyaomba nimekupa. Soma bana, yani nasikia raha, natamani kushusha vitu hapa. Hebu maliza kwanza.
Mali na fahari. Hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu Na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
15, malizia hapa.
Naye Sulemani akaamka.
Akaamka, hivi ni ndoto?
Na kumbe ni ndoto.
Inatosha. Akaamka usingizi. Hebu sema Solomon akaamka usingizi.
Solomon akaamka usingizini.
Hebu jitaje wewe mwenyewe jina lako. 1 2 3 twende.
Kija akaamka usingizini.
Filipo akaamka usingizini. Jitaje tena.
Kija akaamka usingizini.
Filipo akaamka usingizini. Jitaje tena.
Kija akaamka usingizini.
Filipo akaamka usingizini. Kumbe ndoto. Aya, ndoto. Jamani, ile ndoto ilikuwa ni picha picha au kitu cha kweli? Ilikuwa ni hisia tu au ni sauti ya Mungu? Kwa ni sauti ya Mungu. Mungu akamwambia omba utakalo. Nataka nikwambie kitu mpendwa. Usisubiri Mungu aje usiku akwambie omba unalotaka. We omba. We piga maombi yako, usisubiri kama Solomon ilivyomtokea. Solomon ni muujiza tu, aliambiwa omba. Wewe omba usiku na mchana, mwambie Bwana, haya ndiyo ninayoyataka. Na katika yale utakayoyapeleka mbele za Bwana, Mungu asione ubinafsi. Asione unataka mambo kwa ajili yako. Mungu aone yale maeneo niliyoyataja. Aone unataka kwa ajili yake, aone unataka kwa ajili ya familia, aone unataka kwa ajili ya kanisa, aone unataka kwa ajili ya taifa. Mungu lazima atasema ninakupa. Sema haleluya. Aone unaomba kwa ajili ya Bwana, unataka Mungu akubadilishe uwe kama yeye, uwe mtakatifu, uwe mcha Mungu, uwe mtu mwenye roho yake, mwenye upako wake na neema yake. Ili nini? Niwe mali, chombo cha Bwana, niweze kuhudumu kanisani, niweze kufanya mambo yangu kanisani, niweze kumfanya Yesu ashangiliwe kanisani. Ili nini? Utukufu wa Bwana ushuke, neema ya Bwana itembee, wasionayo waipate. Sema haleluya. Baada ya hapo ili nini? Atanibariki. Akishanibariki nikasaidie jamii, nikasaidie ndugu zangu, nikasaidie nisiowajua, ninaowajua. Nikimaliza hapo niwe na faida kwenye taifa langu. Niweke alama Tanzania, niweke alama Arusha, niweke alama kwenye nchi yangu. Nchi ijue kuna mwanaume, kuna mwanamke, ni wa kwetu, anatusaidia, anajenga, anatoa hela zake, anajenga shule, anajenga barabara, anafanya lile na lile. Sema amen. Usiwe muumini feki, muumini famba, muumini wa hovyo, muumini hohehehe. Nisiendelee sana, malizia wewe. Yaani niwaambie ukweli, kanisa ambalo linamhubiri Yesu katika namna ile ambayo Yesu hajawahi kuhubiri huku duniani, hilo kanisa haliwezi kufanya mapenzi ya Mungu, haliwezi kuinua watu. Yaani hivi ulivyo wewe, unatakiwa uwe na sifa, uwe na mchango maeneo mangapi? Manne, sio kwa ajili yako. Suleiman hajaomba kwa ajili yake mpaka Mungu akashangaza, nilijua unataka hivi, ila umetaka akili, sasa nakupa akili, nakupa na yale ambayo hujaomba, mali. Akataja mali, akasema sio hilo, nakupa heshima ambayo hakuna rais, hakuna mfalme, hakuna waziri, hakuna mbunge, hakuna diwani, hakuna mtu yeyote atakayekuwa na heshima kama yako. Na ndivyo ilivyo. Sema amen.